Hakuna kitu ingine ambaye inafaa kubakia kwa mtu kama huyo.
Now, irate residents of Kinangop in Nyandarua County stormed Githabai Police Station and snatched a livestock theft suspect from the police before lynching him as police officers watched helplessly. Following harsh beating, the suspect named other accomplices, including a senior police officer in Kinangop. The 48-year-old man revealed that the stolen livestock and meat were transported in a police vehicle, a revelation believed to end months of mystery over the theft of more than 300 dairy cows, mainly from widowed old women. As if that was not enough, the residents destroyed some property and also damaged the office of the Assistant County Commissioner.
Jana jioni tulitaabika sana kutafuta hiyo ng'ombe. Askari ambao tuliamua atusaidie, wao ndo walikuwa wanashirikiana na mwizi. Tumeshangaa sana kama wakazi wa Githabai.
Raia ambao walikuwa na hasira wakakuja wakasema wapewe huyo mwizi na askari, lakini askari wakakataa. Ndivyo sasa wakachukua sheria mikononi, wakavunja huku police station, wakaweza kumtoa nje, wakampiga mpaka kufa.
Ile kitu yenye ilitustua sana ni kusemekana ati ni gari ya askari, ya maaskari huwa inabeba hizo ng'ombe. Kuna magari za area yenye imetuzingira kama kwa haraka Jabini, hizo gari hutoka huko.
Huyo mwizi wa ng'ombe alisema wao wanaiba ng'ombe, wanaenda wanaziuza kwa haraka. Sasa huyo mwizi hakutuambia ama wanaenda kuchinja ng'ombe ama wanaenda hakutuambia, lakini alitaja wenye wanaiba na wao, na anasema hiyo gari ya kwa haraka ndio inabeba, hiyo GK ya kwa haraka ndio inabeba ng'ombe.
Zile ng'ombe ziliibiwa za mwisho hazijauzwa, na akasema mwenye ataulizwa hizo ng'ombe na kwenye zilipelekwa, na akapeana hiyo namba, na hizo ng'ombe ziko kwa haraka.
Gari zetu zitazunguka usiku na mchana na tuweze kufuata information kutoka kwa hawa ndio tuweze kumaliza hiyo wizi ya ng'ombe.